Naitika kwa jina la Alain Djuma Kacharanga wa Shababu.
Kwa nini umekuja hapa watu wengi wa UDPS?
Tumekuja kwa umati kwa sababu tunakuya kuadhérer kwa UDPS. Ni chama yenye tumependa na kusindikiza leader wetu communautaire Excellence Priska Luanda, kwa kuwa tunaangalia na kuwa na vision na ni parti yenye tumechagula kwa ujumla. Haikukuwa kazi iko nyepesi, tulitaka ikwe adhésion iko massive, ye watu wote waone, haiko kitu ya kujificha. Inaomba kila mtu mwenye alikuwa na soif ya kuingia kwa UDPS hawezi kujimanifester, amanifeste volonté yake na aonekane na asaidie chef de l'État Madame Priska ku vision ya projet yake yenye anakuwa nayo kwa nchi. Tunatarajia tuingie ndani ya vision ya chef de l'État, yani inaprône le chef d'abord, le peuple d'abord plutôt. Non seulement tukishasikia le peuple d'abord, tunaangalia peuple ipate amani. Tukishajiinscrire si bote ensemble, kila mtu na contribution ya idée yake, peut-être tapima saidia chef de l'État kurestaurer amani kwa muji ya kwetu.
Tumeona wewe mwenyewe binafsi unatembea na mguu unaandamana, hauchoki?
Sichoke paske ni shurti, ni mie peke nilitaka, niko combattant, nataka kuingia, hakuna mtu alinisukuma.
Lakini unaingia kwa UDPS wakati wanabaki na miaka 4 tu, mandat inaisha.
Haina tatizo, haina tatizo kwa niaba mieux vaut tard que jamais. Ni wakati ngali ya mingi sana na tunapasha kutengeneza vitu même si kuna baki miaka 4, hata kumwaka mmoja tunapasha kama kurudisha vitu kumstari, kama si wote tunaungana pamoja.
Kwa nini haukwenda kwenye chama kingine ukaona tu UDPS?
Nilipenda niangalie expérience ya UDPS parce que ni parti parmi ma parti politique za nchi yenye inadumu na inakuwa na expérience, na mimi nilipenda niacquérir ile expérience ya UDPS kuangalia vision yake.
Unadhani kweli utavumilia UDPS kwa sababu wakati mmoja wanapigana kati yao, wanaandamana nini, japo wako katika chama tawala?
Ndio nitavumilia kwa sababu ni sikushurutishwa na mtu, ni mimi binafsi nilipenda niingie na niangalie, nijiangalie comme ça na mimi nikuwe kwa même diapason nabo.
Lakini kwa nini mnafuata Priska?
Priska, tunafata Priska ni mama mwenye elle n'est pas la porte à côté, iko na ujuzi wa mingi na anakuwa na mawazo mingi, mafikiri mingi ya maendeleo kwa ajili ya hii province, parce que ni mtoto wa Masisi, anapenda province yote. Leo hii iko ministre provincial, ana représente province yote na territoire. Province iko na makabila za mingi, mais sie sa vile watoto wa Masisi tulipenda tusindikize mtoto wetu kumuinua na kuaccompagner ma vision zake na maprojet zake.